Hello, kama kuna jambo muhimu sana katika maisha basi ni pesa. Na umuhimu wa pesa huonyeshwa kwa majina mengi: pesa, fulusi, njuluku, mani, mkwanja na kadhalika, na wengine huita kisu. Na ndio maana Waswahili husema hufanyi kitu bila pesa. Sasa jambo moja kufahamu, kupata pesa sio shida kabisa. Mtu yoyote anaweza kupata pesa, lakini shida ni kuzitunza ama kuweka akiba, na hapo ndipo mtihani unapoanza. Lakini tujiulize, kwa nini tunashindwa kuweka akiba ama savings? Kaa pamoja nami tufahamishane sababu ama makosa matano tunayofanya katika kuweka akiba. Naomba usisahau kusubscribe na kulike channel hii. Jambo la kwanza ni habari nzima ya mipango na matumizi ya pesa. Sote tunafahamu, ukiwa huna pesa, fikra nyingi huja kichwani. Oh, nitafanya hichi, nitafanya kile, nitanunua hichi, nitanunua kile. Na shida yetu kubwa ni kwamba hatupati kuandika mawazo ama fikra hizi chini. Kama hujaandika mipango yako chini, sote tunajua ni rahisi kutumia pesa vibaya. Kama umekusudia A, utafanya kitu ambacho hakihusiani kabisa na mipango yako. Na ni muhimu sana kuwa na mpango wa matumizi ya pesa kabla hujazipata. Manake wengi wetu ukishapata pesa kuna vitu kibao vinazuka. Ni muhimu kujua pesa utakazozipata matumizi yake ni nini, na kurahisisha, unaweza kuandaa budget ambayo itakuongoza kwenye kufanya matumizi. Jambo la pili la kuzingatia ni vipaumbele katika matumizi ya pesa. Sote tunafahamu tukiwa hatuna pesa tunakuwa watulivu na wenye adabu, hatuna fujo. Lakini narudia tena, lakini ikifika tarehe 25 au siku za mishahara tunakuwa na mambo mengi, na mara nyingine wajanja wanakuita mzee wa mipango. Manake simu haziishi, una mipango mingi, mambo mengi, na wakati mwingine unafanya starehe kwa sana kupindukia. Sawa, yapo mambo muhimu kama kodi ya nyumba na pesa kwa ajili ya maendeleo. Ni muhimu sana kuwa na vipaumbele ili kufahamu jambo gani ni muhimu na jambo gani ni muhimu zaidi. Na kufanya hivi itakusaidia sana kuendelea kuweka akiba zako vizuri. Jambo la tatu ni adabu ama discipline katika matumizi ya pesa. Nikwambie kitu, ili pesa ikunufaishe ama ikufae, ni muhimu kuwa na adabu katika matumizi yake. Hakikisha unatumia pesa kwa uangalifu ili ikufae baadaye. Inakupasa pia kujua ni wakati gani utumie pesa ama la. Maana wapo baadhi yetu kila mara wanataka kuonekana wana mapesa. Sasa ukiwa hivi, muda si mrefu mifuko yako itakuwa mitupu. Jambo la nne si jingine bali ni matumizi ama manunuzi yasiyohitajika. Ukiwa na pesa, kama inavyokuwa, unataka kununua hiki, unataka kununua kile, unataka kununua kila kitu, kuanzia kufanya shopping mpaka kununua chakula cha bei ghali. Sawa, fanya hivi, lakini ujue hapo unapunguza akiba yako. Mjini watu husema unadharau ukubwa wa shilingi maana unazo nyingi. Ni muhimu sana kuthamini pesa, maana hata kama ni shilingi moja unatakikana kujua inatumika vipi. Kabla ya kufanya matumizi, jiulize, je, unahitaji kufanya hayo matumizi? Ikisha jiulize, unaweza kuishi bila kitu hicho? Maamuzi kama haya yatakusaidia kutunza pesa. Jambo la tano na la mwisho ni kufurahisha watu ama kadamnasi. Wengi wetu tuna ugonjwa wa kujionyesha. Tunanunua vitu vya bei ghali sana, kama simu za bei ghali, magari ya bei mbaya, bei za kupindukia na nguo za bei mbaya. Mfano mzuri mdogo ni kwamba iPhone bei yake ni zaidi ya milioni 1 na unakuta mshahara wako ni 500,000. Vipi unaweza kufanya maendeleo?
Mshahara wako mdogo na unataka mambo makubwa. Juu ya hapo unakuta mtu umechukua mkopo wa RAV4 wakati IST ni rahisi zaidi. Epuka ushawishi na kufata mkumbo, manake wengine tunafanya tu maamuzi kutokana na watu wengine. Usisahau, ishi ndani ya uwezo wako na usiharibu ratiba zako ili kuweza kuweka akiba. Shukran sana na usisahau kusubscribe.